Hii ndo harusi ya Ipyana, mtoto wa Mbarikiwa amekuja kubariki, basi anabariki ndoa yake. Nimekurushia hapo mke wake, na huyu anaitwa Doni, jitu ambalo lilikuwa jambazi, lakini leo limeokoka. Nashukuru Mungu sana sana. Ehe, hebu nataka niwaone hao wako wapi majamaa? Ipyana Mwasiamura.
Naam, naam.
Ehe, niambie baba mkubwa, anasema Ipyana yuko wapi? Namtafuta simuoni.
Nipo nimetulia hapa.
Aisee. Unajua mimi nijua mtatembelea bajaji, nijua mtatembelea sijui nani.
Hapana. Hapana, hapana.
Mnabiti nyewe watoto. Ongereni, naona huko na mtumishi Maja hapo.
Eh,
Ndio.
Ehe, hebu niambieni watumishi wa Mungu, leo ni nini?
leo ni ibada ya harusi. Tupo hapa.
Kwanza mmependeza.
Tunashukuru.
Ehe.
Tunashukuru.
Ibada ya harusi leo.
Ndio, ndio.
Nimetoka kuuliza huko, anasema eti kujilembalemba wenyewe kwa nini sasa yani? Kwa sababu vijana wanapaka hata ka makeup kidogo ili wanasema upoe poe kidogo. Sasa nyie mbona mko halisia kabisa?
Hii ni ibada ya harusi, lakini pia kivyo vyote, kwa sababu hata ungevaa gunia bado ingewezekana kufunga ndoa, kwa sababu hamna kitu cha ziada zaidi, kwa sababu cha msingi, kwa sababu unaweza ukawa umevaa vizuri, lakini bado mnaweza mkawa mmeoana, bado kwenda kuishi ndani kaa changamoto. Kwa bora hata kama utakuwa umevaa ovyo, lakini mkafunga ndoa na mkaendelea kuishi kwa amani. Kwa ndio kitu ambacho kinahitajika. Kwa sababu mimi ninachoangalia ni jambo kufanikiwa, siangalii nivaeje, nionekaneje, hapana. Niko simple sana, nashukuru Mungu, niko sawa tu.
Jamani, na yule msindikizaji wa kike yule mme wake ni huyu hapa, ambaye naye nimemhoji kwamba mbona hujabandika kope ili angalau ulembue lembue kidogo.
Ndio. Eh. Eh.
Akasema nikibandika kope zikishatoka ataniona bado wa uhalisia vile vile.
Eh, kweli.
Niambie msindikizaji wangu,
Kiukweli tunashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kwa sababu haikuwa rahisi. Mimi nishawaifunga harusi kabla hapo, lakini leo ndugu yangu tena anafunga ndoa na mke wake, lakini haikuwa rahisi kama tunavyotazamia. Kwa ni kuna mtu ambaye anakuwa anatuelekeza namna gani ya kuishi, namna gani ya kuenenda, ili mpaka kufikia hatua hii sio kawaida, sio kawaida.
Kukaguliwa simu.
Sio kawaida. Kwa sababu hata nilikuwa naongea na ndugu yangu kwamba sisi wengine huenda kabla hatujaoa huenda labda tulifanyaga mambo mengine kule, lakini ndugu yangu naona yani kabla hajaoa yeye ndo yani hajafanya mambo yoyote, hajapita huko.
Hajapita huko duniani kabisa.
Kwa hiyo mimi
Ndio maana amevaa suti nyeupe.
Naam, naam, naam.
ndo kavaa suti nyeupe, manake bila hivyo leo angevaa nyeusi.
Au jekundu.
Alafu tungekuvalisha na sweta juu.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mbarikiwa. Ni kweli kabisa kuna mambo mengine watu huwa wanaona ni kama ukoloni, lakini kuna fahari yake. Baada ya kuvumilia hayo na kufuata yale, basi kuna fahari yake kama hii. Kwa jambo la kwanza ni kwamba tunachotaka vijana wote ambao hawajaoa na wadada ambao hawajaolewa ni kujitunza vizuri, kufanya ibada ili kufikia hatima hii, kwa sababu ni utukufu kwa Mungu pia.
Yeah.
Kwa mimi sina mengi sana, ila nashukuru Mungu.
Kwa wasiwe na haraka, unasema wadada wasiwe na haraka ya kwenda kujiuza miili yao ama kuzinizini ovyo kwa ajili ya heshima yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa ni fahari pia kwa wazazi. Mungu pia anakuwa anaona kabisa andiko lile ambalo anasema kwamba watu wanapokuwa wanaoana ni vizuri wakutane ambao hawajawahi fanya mambo mengi. Kwa mimi nampongeza sana ndugu yangu sana sana, lakini pia pongezi kubwa kwa mchungaji kwa sababu haikuwa rahisi.
Kweli, kweli.
Haikuwa rahisi kumsimamia mtu ambaye naye ni mtu mzima sasa.
Kweli.
Inakuwa sio jambo. Yaani naona kabisa huyu mbona ananifuatilia kati mwenyewe nakula mwenyewe natafuta mwenyewe. Leo yeye ananifuatilia kwa nini? Lakini kama hivi leo ni fahari, mbingu zenyewe zimekubali na zimefurahia kwa jambo kama hili. Kwa hiyo mimi naona tuendelee na huko mbele tunaendelea na ibada nyingine kutimiza hii ndoa.
I say, Mungu Wabariki sana, nimefurahi kuwaona.
Amin.